Ramadhan yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Waalaikum salam.
Karibu katika kipindi chetu, kipindi ambacho nakifuatilia hichi kinaitwa Ramadhani Yangu, na hapa nipo na ndugu yangu mmoja hivi huyu bwana ana movie yake, series yake inaitwa Asumani Kibaka. Naomba uifuatilie, mimi nafuatilia sana, ni vituko hatari sana, anafanya vitu vya ajabu sana. So kwa sasa nikasema ngoja niende kwa ndugu yangu, jina la sanaa huyu bwana anaitwa Bailam, sijajua jina halisi anaitwa nani. Ngoja tumuulize mwenyewe kwa sababu yupo hapa na leo ni siku yake, tutapata vitu vingi kwa ndugu yetu bwana Bailam. Bwana Bailam, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana, sisi tunajua kama wewe ni Bailam kwenye mambo yetu haya sanaa. Ndio jina lako halisi ama jina la sanaa?
Hayo ni jina tu la kutafutia chakula, lakini jina langu halisi naitwa Nasri Shaibu.
Naam, Nasri Shaibu. Nadhani mtazamaji anayemfuatilia Bailam ashalijua bwana jina halisi. Bwana Bailam, nimekupigia simu nikakwambia bwana, ndugu yangu nataka nije tuje kuongea mawili matatu kuhusu jambo letu la Ramadhani na nini. Hii kipindi kinaitwa Ramadhani Yangu, na mimi na Ramadhani yangu nimefunga. Sijajua wewe Ramadhani yako inapanda?
Mimi nimefunga, lakini sasa hivi kidogo niko kwenye dozi.
Pole sana.
Kwenye dozi na nasumbuliwa kidogo. Nilifunga kilikuwa chungu cha saba nakumbuka.
Ndio.
Nikajianza kujisikia hali tofauti, nikaenda hospitali wakaniambia unaumwa hichi na hichi. Kwa hapa nikimaliza dozi nafikiri mpaka kesho kutwa nitakuwa nishamaliza. Kwa hiyo ibidi nivifidie viungo ambavyo
Ndio. Ulivyoviacha. Na muhimu shekhe, maana ndio ukiacha lazima urudie.
muhimu.
Hasa kama wewe Bailam unazungumziaje kuhusu Ramadhani? Yaani ukiambiwa Ramadhani unapata picha gani?
Ramadhani mimi sijasoma sana dini, lakini kupitia watu ambao kupitia kwa mashehe kusikiza mawaidha nini, Ramadhani ni mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu, ni mwezi wa kuchuma swawabu, ni mwezi sio kuacha tu, unatakiwa ukubadilishe kutoka ulipokuwa kwenye mambo kidogo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, uingie kwenye mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Naam. Kweli.
Yeah.
Umeongea vizuri, umeongea vizuri sana. So nataka nijue, maana kuna tetesi nimesikia hapo sasa, sijajua ni kweli ama si kweli. Nimeambiwa bwana Bailam alikuwa upande mwingine wa ndugu zetu wa Kristo akaingia kwenye upande wa Uislamu. Sasa hii iko sawa kweli au ni mimi tu?
Ramadhan yangu.
Ni kitu cha kweli. Mimi historia yangu kidogo, mimi upande wa mama wamechanganya na wao dini.
Naam. Okay.
Kwa sababu babangu mimi anaitwa Mariam Samuel Hemedi.
Mariam Samuel Hemedi.
Hemedi. Ina maana baba ndo alibadilisha dini akawa Mkristo.
Dini.
Sijui unaelewa. Lakini sasa tuachane na familia ya mama kwa sababu umamani so tunakofuata sana.
Ndio. Ndio.
Sisi tunafuata sana upande wa baba.
Upande wa baba.
Sawa.
Naam.
Upande wa baba, historia yangu mimi, baba yangu huyu bwana Shaibu huyu ambaye ni marehemu alikataa ujauzito. Mimi niko tumboni kwa mama. Sio, unaelewa?
Ndio.
Mama ananieleza sababu zake. Sawa. Na nimekuja kupata historia mimi nishakuwa mkubwa.
Bwana.
Ila nilikuwa tu nasikiza, nilikuwa nasikia story kwa upande wa unani wadogo zake kwamba wewe babako sijui babako alikuwa muuza duka, babako alikuwa anasoma shule fulani. Hadi zile. Kwa hiyo ikaenda mbona kama kwa hiyo huyu ambaye namjua mimi kama babangu sio, unaelewa.
Okay.
Na hata kipindi niko mdogo mamangu mimi alikuwa ikifika kipindi cha Ramadhani funga funga Ramadhani. Naye analazimisha.
Kulazimisha.
Sababu kuna kipindi alitaka mpaka kunipeleka madrasa kipindi niko mdogo, unaelewa.
Ndio. Du.
Lakini sasa mimi yani sasa mbona wananichanganya huku masuala sijui kipaimara sijui kwa huku mimi niende madrasa.
Kipaimara huku maulidi yani
Sio, unaelewa.
Ndio nakupata.
Lakini sasa mama yangu na mimi alikuwa mtu wa kwa sababu mtoto wenyewe ndo mimi. Ni mtu wa kupambana sana na maisha.
Ndio.
Hata mimi kidogo yani kusema malezi ya kivile kwa mama. Hadi mimi mama yangu na nimekaa naye miaka mingi, miaka 3 ndo nakaa naye.
Eh bwana.
Miaka 2 sometimes ndo nakaa naye. Yaani kwa hiyo hivyo tuko watu ambao tuna kwa sababu tu ya kupambana.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ndo maisha yetu yako hivyo, lakini ilipofika nakumbuka niko form 4. Kwa sababu mimi toka naanza kujitambua mimi nilikuwa naitwa Dickson Francis Mangi.
Dickson
Francis Mangi.
Ndio.
Yaani mama yangu mimi alivyokataliwa ujauzito akambambikia mtu.
Eh bwana.
Sasa aliyembambikia alikuwa Mkristo. Si unaelewa? Mimi bibi yangu mimi anaitwa Bibi Diki, yuko Masasi pale. Oh, nani ukifika Masasi mjini pale kuulizia tu kwa Bibi Diki wapi?
Bibi Diki maarufu sana.
Maarufu sana. Ni Bibi Diki nani ndo katika wajukuu wote jina ndo lilimkaa hilo.
Bibi Diki. Wewe umelisi kwa bibi wewe bwana. Umeona bwana? Kumbe sosi kwa bibi. Bibi Diki. Walokaa Masasi Bibi Diki kama mnamjua mimi nitaenda.
Au Dikidonyo walikuwa wanaita Dikidonyo.
Bibi Kidonyo.
Dikidonyo. Kulikuwa na Diki mkubwa.
Kidonyo
Yaani maana yake kulikuwa na Diki mkubwa. Sawa. Alafu mimi nilikuwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo yule akabaki kwa Diki mkubwa, mimi wakaenda Dikidonyo.
Zamani tulikuwa tukisoma shule, wewe umenipa kidonyo, kumbe ndio hiyo maana yake.
Zamani,
Ah, kweli kweli.
Kwa hiyo nilikamuuliza mama yangu, bwana, bwana, hebu niambie ukweli, mimi nasikia hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo bibi mkubwa akaamua kuniambia ukweli. Kama bwana, wewe baba yako ni yuko sehemu fulani, anaitwa mtu fulani, ndugu zake wapo, ila amefariki. Sio, unaelewa? Basi kwa kuwa na mimi kuna ndoto nilikuwa naziotaota. Kuna ndoto nilikuwa nijiaga, lakini nilivyo sisemi uongo, nilivyobadilisha dini ilikataga ile ndoto.
Acha.
Na hiyo kuna mzee aliniambiaga. Sio mzee, kuna mzee pia aliniambia, na kuna ndugu yangu anaitwa Mahafuzi Nyonjolo. Nilikuwa namwambiaga, akaniambia wewe itakuwa baba yako ana ile kitu kwa sababu alifanya nani, kwa anataka uone kama wewe umemsamehe uende upande wake. Mimi nilikuwa nikiota ndoto naota mtu amevaa kanzu, sawa, ana nuru, sawa, yani anawaka mwanga hivi afu ananiita. Kwa hiyo mimi nikawa namfuata.
Yaani hizo ishara Bwana Mungu kwanza akujaze na Mungu akuweke kwenye njia hiyo hiyo, uzidishe, uendelee kupambana na dini hiyo hiyo ambayo unaipenda, na kiukweli wewe mwenyewe unaona ni dini ya haki, wewe mwenyewe unaelewa.
Ishara tu ya.
Na ningependa nikuulize kwa sababu wasanii wengi nimekutana nao ni Waislamu, lakini kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo tulishindwana nao mpaka mimi nikashangaa. Kunawa, kutawadha, nguzo za Kiislamu ambazo ni muhimu kabisa kwa Muislamu kuzijua. Mimi of course siwezi kuwa na kusema kwamba na elimu hiyo, sina elimu hiyo na natamani nijifunze na niendelee kujifunza. Lakini ninapopata kidogo uaga tunashauriana hasa kipindi hichi cha Ramadhani kujua dini yetu, kujua nguzo za Kiislamu, kwa sababu huwezi kuwa Muislamu kama hujazizingatia hizi nguzo. Sasa shehe wangu mpaka nakuta shehe ni ustazi. Ustazi bwana, kuna swala ambalo nataka nikuulize, lakini nahisi hauko huko kwa sababu ndo kwanza umeingia juzi, sijui Muda.
Hamna muda. Nimeingia muda, mimi nimebadilisha dini niko form 4.
Ah, okay.
Ila unajua mimi katika kubadilisha dini ilibaki tu nimebadilisha dini.
Basi.
Sijui unaelewa.
Lakini kwenye kusoma hiyo dini yenyewe sasa.
Sikutaka nani kusoma hivi na hivi, yani kidogo ikawa ni mtihani. Si unajua na hivi kidogo inakuwa mbaya kwangu. Hata mimi mwenyewe sometimes natamani.
Ni kweli.
Lakini sasa ukiangalia muda, kuna muda mwingine unahisi kabisa hapa mbona kama muda sina. Si unaelewa?
Huo mtihani shehe.
Na kuna binti mmoja na nilimpataga nikataka kumuoa.
Ndio.
Akaniambia mimi nitakufundisha hivyo, nikasema la.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mambo ndo haya.
Ndo haya shehe.
Mashaallah. Hey, imekuwaje?
Lakini tu akatokea alikotokea yule binti sasa hivi yayu.
Au kamletea Asmani Kibaka. Maana vijana bwana wanakuwa mambo mengi.
Hamna, hamna. Alafu unajua dunia ya sasa hivi sisi wanaume ndo tunaonekana miayusho sana swala hilo, lakini mimi niseme ukweli, hawa dada zetu hawa wanawake ambao tunawaona kwamba ndo wanawake tunaotaka kuwaoa ndo wanakuwa mafuta taa sana, yaani wanatuchanganyaga sana. Yaani mtu unasema mimi hapa ndo huyu hapa, Lakini kumbe mwenzako wewe unaposema ndo huyo hapa, yeye anawaza kitu kingine.
kumbe hayuko pale.
Kwa hiyo inakuwa mtihani sana.
Kweli. Na kiukweli hili jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu wa kweli umjui. Yaani unaweza kama ulivyosema unazingatia ni huyu, kumbe sio huyu. Yaani unakuja mtu ambaye hata umtarajii. Lakini mimi ningependa kukushauri ndugu yangu, unajua kama hapo ulivyosema mwanzo, hujasoma na hiyo sio kwako. Hata sisi wenyewe tunakuwa na mambo mengi kama hivyo, maisha yanatuchanganya, kufanya sasa kuifuatilia dini inakuwa changamoto. Lakini cha kusisitiza, marhaba, jambo, Cha kusisitiza kwa sababu umeingia kwenye dini ya Kiislamu, ni vitu muhimu kuzingatia. Lazima kidogo waulize shekhe. Sasa hivi ujue hata mitandaoni kuna vitu vipo, unaweza ukauliza. Kwa mfano kuna nguzo za Kiislamu ziko tano, ndio? Hizo nguzo za Kiislamu kama ziko tano ni lazima uzifuatilie kwa sababu ni msingi wa Kiislamu. Kwa mfano nguzo ya kwanza, nguzo ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Humo kuna kushuhudia, ndio hiyo ulivyosilimu. Ndio Ndio lazima umeshuhudia. Huwezi kuwa Muislamu kama ufanya hicho kitendo. Kwa hiyo hivyo vingine sasa ndio wewe usionaachiwa na kuswali na kutoa zaka ambavyo wewe unaweza mwenyewe tukajiendesha. Kuna kufunga kama hiyo umeshaifanya, la bahati mbaya Mwenyezi Mungu akakupa mtihani. Alafu kuna kuhiji kwa mwenye uwezo, lakini sio lazima. Kama una uwezo unaweza kwenda. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu sana.
Kuhiji kwenda Maka hiyo.
Na sasa kingine kuna hiyo sasa kwenye kuswali na vipengele vidogo vidogo kwenye kutawadha. Lakini shekhe wangu asikwambie mtu, hata klamu mwenyewe tulishindana kwenye kunawa.
Aliona interview yake.
Yaani wengi sana mpaka mimi nimeshangaa, inabidi sasa niwe namuuliza kila mtu kwa sababu ni muhimu. Kwenye kuswali lazima uswali. Kwa sababu kwenye Ramadhani lazima uswali, na kama kabla ya kuswali lazima unawe. Sasa unafanyaje? Nimejikuta mtihani. Kwa hiyo kwenye kunawa shekhe, nikupe tu darasa dogo ambalo linaweza likakusaidia.
Naam.
Kutawadha ndiyo jambo ambalo linahitajika kulifanya kabla hujaenda kuswali, kwa maana Mungu anataka usafishe kiwiliwili chako wakati unakwenda kuswali, na swala inatazamwa na mavazi na mwili wako ulivyo. Kwanza mavazi yako yasiwe najisi, kwa maana najisi ni ule uchafu unaotengua swala yako. Lakini cha pili, kabla hujaenda kuswali unatakiwa utie udhu. Udhu umetafsiriwa kwa maana kwanza utanawa viganja hivi vitatu kimara tatu, kisha baada ya kunawa utasukutua mara tatu, baada ya kusukutua utanawa uso mara tatu, baada ya kunawa uso mara tatu utanawa mkono wa kulia mara tatu, utanawa mkono wa kushoto mara tatu, utapaka maji kichwani mara tatu, utapaka maji masikioni mara tatu, kisha utaosha mguu wa kulia mara tatu, kisha utaosha mguu wa kushoto mara tatu. Wewe tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya kuswali.
Sasa shekhe, muda mwingine sasa mambo mengine utakuwa unaangalia kwenye kitabu unajifunza, unaangalia kwenye simu. Sasa hivi hata AI shekhe ukiuliza, shekhe, mimi nahitaji dua la kuswalia hizo. Si wale watu si wanakaa wapi wale? Yaani hata ukiuliza chochote si madalali.
Hamna,
Wazungu madalali.
AI ni programu ambayo imechukua kila kitu imeweka hususan hivi vitabu hivi ndio vimehifadhi huko.
ndio
Kwa hiyo wewe utachouliza kule inaenda inachukua tu inakuletea tu.
Kwa hiyo muhimu sana kuwafuata mashehe, kuwauliza na kufanya. Sasa Ramadhani ina 13. Kumi la mwisho inaweza kuishia 29. Lakini wengi hawajui kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Lakini kwa faida shekhe, kwa faida ustazi, kumi la kwanza ni kumi la rehma, kumi la pili ni kumi la maghfira, kumi la tatu ni uhuru na moto. Kwa hiyo kumi la tatu ndo tunalimaliza, ndo tunakuja kwenye kumi la tatu. Ili kumi usilichezee, ili ndo kwenye uhuru na moto. Kama una sadaka, kama una nini, yani hapo Makumi yote mazuri, lakini huko ndo kuna Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri. Yani huko ndo kuna mambo mengi zaidi, na afu ndo kama ndo tunauaga sasa huo mwezi. Basi shekhe, hapo unaweza ukafanya jambo lolote, lakini yote kwa yote tumwangalie ustazi anavyoelekeza kwenye kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu.
Wanazuoni wameigawanya swaumu ya ndani ya Ramadhani kwa makumi matatu. Kumi la kwanza ni rahma, kuoneana huruma. Ikiwa umefanya dhambi ukahisi huna huruma ya Mungu, basi Mungu amekuwekea kumi la kwanza ili yeye anakupa huruma na wewe uwahurumie wengine. Na ndio maana tunawahimiza wale wenye uwezo wa kutoa, basi kumi hili au swaumu hii wawaonee huruma wasiokuwa na uwezo, wawafuturishe, waache kufuturishana wenye uwezo. Leo imefika mahala mwenye uwezo anamfuturisha mwenye uwezo, anamwacha kumfuturisha asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo tuwafuturishe wenye uwezo. Lakini kumi la pili ni maghfira, msamaha. Unaweza ukawa umetenda mambo wewe ukahisi dhambi hii niliyotenda mimi sisamehewi. Mungu akakuwekea kumi la pili la kumwomba msamaha, kwa maana Mungu anakusamehe. Lakini kumi la tatu, itkum minan nari, kuachwa huru na moto. Unaweza kuwa umetenda madhambi ukasema kwa madhambi haya mi motoni moja kwa moja, pepo siipati. Lakini Mungu anakuambia kupitia swaumu kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora wa ibada kuliko miezi 1000. Ndio maana Lailatul Qadri tunaitafuta katika kumi la mwisho, tunakesha. Kwa maana vipi? Ukifanikiwa kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, ibada yako ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ndani yake Lailatul Qadri tunaachwa huru na moto, kwamba siku hiyo sasa Mungu anakutoa motoni anakupeleka peponi. Ikiwa unaona umefanya jambo wewe kwamba ni mtu wa motoni, tumia kumi la mwisho la swaumu iliyoko ndani ya Ramadhani kwenda peponi. Hayo ni makumi matatu. La kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nar.
Ramadhan yangu.
Asante. Nikupe nafasi ndugu yangu, kama una lolote kuhusu Ramadhani.
Mimi sina la zaidi. Sisi wanadamu tunatakiwa sana kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo na yeye sisi hakuna kitu. Swali tusaidie. Mimi katika kitu ambacho toka niko mdogo sijajua hiyo kitu ilitoka wapi, itakuwa nililisi kwa mama yangu, kwa bibi yangu, kusaidia. Mimi ni mtu wa napenda sana kusaidiana.
Ndio.
Ni sisi wanadamu, hata ufenyeje, hata uwe mkatili vipi, hata uwe na umetenda mema vipi, hata uwe unafanya vipi, hata uwe na dunia yote hii, mali zote hizi za kwako, lakini unaziacha.
Kweli.
Yani hicho tu. Kwa hiyo tusaidiane, kwa sababu ni bora tufanye tutende mema, tukienda huko sawa, tusimkute huyo tunayeamini ambaye yupo, lakini umetenda mema, sio?
Kweli. Yupo, lakini ya ni kweli.
Unaelewa? Lakini kuliko unatenda maovu afu unamkuta kule Mwenyezi Mungu yupo anakutazama hivi, yani kwamba yote yale shehe wangu ulikuwa uyaelewi, uoni.
Mtihani, kuna mitume, kuna vitabu, kwa hiyo ulijifanya wewe nunda. Ndio. Oye, hatari hapo, hamna sehemu ya kutokea.
Sijui unaelewa, no.
Utaenda wapi? Chifu huyo hapa, Allah huyo hapa, unaenda wapi?
Kwa hiyo
Huo mtihani sana. Maneno mazuri, mimi nadhani mwenye kuelewa anaelewa. Mimi sina mengi sana, na ningependa kama mtazamaji, ndugu mtazamaji, kama una neno lolote, una comment yoyote kwa ajili ya ndugu yetu Bwana Bailam, uta comment hapo, unahitaji nini, afanye nini, na usisahau kusubscribe, na kama kuna mtu mwingine umemhitaji tumfate, basi inshallah tutaenda kumfuata. Mimi bwana Shekhe nimemaliza, sina mengi zaidi ya hayo.
Nashukuru sana.